Tupo katika hospitali ya Amana na ndugu wamekuja kuangalia miili ya watu wao kuweza kufahamu, na mbele yako niko na baba ambaye amepoteza watoto wake wawili. Mmoja tayari anafahamu amefariki, lakini mmoja bado hajafanikiwa kujua kama yupo hai au amefariki. Na zungumza naye. Pole sana baba.
Asante sana.
Poleni sana kama familia.
Asante sana.
Tungependa kujua mpaka sasa utaratibu ukoje, labda taarifa zikoje kuhusu binti yako ambaye bado hamjajua kama amepoteza maisha au yupo hai.
Mpaka sasa hatujui kama yupo hai au amepoteza maisha. Taarifa za awali za juzi tuliambiwa kwamba amepoteza maisha, lakini baada ya kutafuta katika hospitali zote hajapatikana. Amepatikana mmoja ambaye ni dada mtu anaitwa Neema Eli Sanga, huyo ndiye aliyefariki. Lakini mdogo ambaye hajapatikana mpaka sasa anaitwa Bridget Raia Mbembera, huyo hajapatikana mpaka dakika hii.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo utaratibu mpaka sasa kama familia ukoje, mmeamua nini?
Au utaratibu uliopo ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kusubiri utaratibu wa serikali ambao wametuita hapa hospitali ya Amana kwa ajili ya utambuzi wa miili ya watoto, japo tumetambua huyu mmoja na bado hata kama tutakabidhiwa huu mwili mmoja tutaendelea kutafuta huo mwili mwingine. Aidha tumtafute kijana kama atakuwa mzima au atakuwa amejeruhiwa au amekufa, basi tutayapokea yote matokeo, kwa kuwa mipango yote ni ya Mungu, sio yetu, sio ya mwana.
Okay. Wewe ni baba mzazi kabisa wa watoto?
Mimi baba mzazi kabisa wa watoto.
Okay.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Neema ni wangapi na huyu Bri?
Neema ni mtoto wa kwanza. Ndio. Bridget alikuwa ni mtoto wa tatu.
Tatu.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa, tungependa kujua taarifa za lile tukio kwa mara ya kwanza ulizipata ukiwa wapi, au pia ulikuwa maeneo ya Kariakoo, ilikuwaje yani?
Taarifa za lile tukio nilizipata nikiwa nje ya nchi, nilikuwa nchi jirani Malawi majira ya saa 8. Baada ya kupata taarifa hizo niliamua kuondoka na usafiri wa bodaboda usiku kucha, usiku huo mpaka saa 6 Uyole. Nilifika Uyole Mbeya. Uyole Mbeya nilipanda gari, usafiri wa gari saa 7:30. Nimekuja kufika jana hapo saa 10 jioni. Ndio. Baada ya kufika hapo nimefika eneo la msiba.
Okay.
Asubuhi ya alfajiri nimewahi hapa Amana kama tulivyokuwa tumeambiwa na uongozi wa serikali kwamba tufike Amana hospitalini kwa ajili ya kutambua miili.
Okay.
Ndio.
Neema na Bridget wote wawili walikuwa wana maduka au ni dada mtu ndo ambaye alikuwa anamiliki duka
Hawa walikuwa wana duka, walikuwa wanafanya biashara na duka pamoja.
pamoja?
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa shule kwa wote wawili ilikuwaje?
Kwa upande wa shule Neema alishia darasa la 7, akaamua afanye biashara, basi aliendelea kufundishwa biashara na mama yake ya duka mpaka sasa alipofikia hatua ya kujitegemea kuwa na duka lake. Na huyu mwingine mdogo yeye alikuwa anasoma sekondari, baada ya matokeo kutoka vibaya, basi aliamua kufuata nyao za dadake kwamba na mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo walikuwa pamoja wakifanya biashara na dada alikuwa ni kumfundisha mdogo mtu kufanya biashara.
Okay. Kwa hiyo ina maana mdogo alikuwa anakwenda pale Kariakoo kwa lengo la kujifunza biashara.
Ndio.
Neema ana muda gani pale Kariakoo kwenye biashara zake?
Ana muda usiopungua miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Na huyu mdogo alianza lini kuanza kujifunza biashara?
Alianza mwaka jana.
Aha.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa utaratibu pengine wa mazishi ya dada ni baada ya kuaga pale Mnazi Mmoja anakwenda kuzikwa wapi?
Hatuwezi kwenda kumzika mmoja mpaka apatikane na huyo mwingine. Ndio. Kwa sababu ni familia moja na wazishi ni wao wao.
Okay.
Kwa hiyo watu hawawezi kusafiri kutoka hapa mpaka Tunduma alafu tena tuanze kusubiria kutafuta mwili wa mtu mwingine, hapana. Kwa hiyo tutaomba kuhifadhi mwili mochwari ili tuendelee kumtafuta huyo mwingine.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Aise, poleni sana.
Asante sana.
Nafahamu ni jinsi gani kama familia limewaumiza na Watanzania pia.
Limetuumiza sana. Ndio.
Ningependa kujua huyu mdogo ni mara ngapi alikuwa akipenda kwenda Kariakoo labda kwenda kujifunza biashara?
Au ni kila siku ni utaratibu wao wote pamoja kwenda pale?
Ni kila siku na ni utaratibu wao, na walipendana kama mapacha, wanaondoka pamoja wanarudi pamoja. Ni kila siku asubuhi walikuwa wakiwahi pamoja kwenda dukani.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tunazungumza na baba mzazi wa Neema na Bridget ambapo tayari Neema tumefahamu wameshajua amepoteza maisha, lakini bado hawajapata kujua yule mdogo kama yuko hai au amefariki.
Bridget
So kama familia wao wamesema kwamba watasubiria mpaka wapate mwili wa Bridget ndio wataamua sasa maamuzi ya kwenda Tunduma.
Tunduma Majengo B.
Okay.
Ndio.
Basi sisi tuseme poleni sana, na tunaomba pengine tukimpata mdogo wake Neema basi awe hai.
Amina.
Inawezekana.
Tunashukuru sana.
Poleni sana.
Tunashukuru kwa maombi.
Majina yako?
Jina langu naitwa Raia Mbembela.
Okay.
Raia Mbembela.
Sawa, asante.